YAYA Films wanakuletea movie yenye love story ya kusisimua. Safari ya mapenzi ni kama safari zingine. Haijalishi utatumia usafiri gani, iwe ndege, gari au meli. Umuhimu wa safari ni kufika salama katika safari yako. Movie hii inaitwa The Cheater. Kijana Cheetah amefanikiwa kwenda ugenini kutafuta maisha, na kweli Mungu alimbariki akapata mafanikio makubwa sana. Baada ya mafanikio hayo, Mr. Cheetah alifanikiwa kurudi nyumbani Afrika. Omba Mungu katika safari yako ya mapenzi akupe mtu mwenye lengo moja na wewe, kwa sababu basi hubeba watu wengi, ila watu wote huwa safari sio moja. Wapo watakaoshukia njiani na wapo watakaoendelea pamoja kwenye basi mpaka mwisho wa safari. Hivyo ndivyo yalivyo mapenzi. Siku zote unaposafiri na mtu ambaye lengo si moja, atakuacha njiani na utaendelea na safari yako peke yako. Unapotafuta mwenza, hakikisha unakuwa makini sana.
Hari benshi mu gihugu batembera i Buraya bakagumayo. Jewe nubwo vyoshika tembera ngaruke mu gihugu canyibarutse Uburundi, aho mawe na dawe bataye uruzogi, aho sogokuru na nyogokuru bandaze akabirya. Dufise indongozi nziza zikunda igihugu. Uwakwise Burundi, jewe nkwise Karorero. Uwakwise mutima wa Afrika, jewe nkwise Maziyateke. Shaza, shaza, shaza Burundi urambaye. Shaza, shaza, shaza Burundi uraberewe.
Basi Mr. Cheetah yuko tayari na safari, anajiandaa ili aweze kurudi Afrika kuiona familia yake. Baki pamoja nami ili niweze kufafanulia vizuri movie hii, na ninaamini itaenda kuburudisha na kuukonga moyo wako. Je, nini kiliendelea katika familia ya Mr. Cheetah? Maana ana mke Afrika. Kitu hatujajua ni kwamba ana mke Australia au hana. Fuatilia movie ya The Cheater uweze kujifunza zaidi. Baada ya Mr. Cheetah kufika katika familia yake, nini kimetokea? Mr. Cheetah anakaribishwa na mkewe, ila ni kama anasusa. Kofia yangu iko wapi? Mke wake akamjibu, kofia yako hii hapa. Lakini hayo yote ni kama Mr. Cheetah anatafuta njama za kuondoka bila kumsikiliza mke wake. Mke wa Cheetah aliendelea kusisitiza na kuhitaji mazungumzo naye. Basi mpenzi wangu, naomba ili tuweze kuzungumza kidogo tu, wajapo dakika 2 tu. Sikiliza we mwanamke, mimi nimechelewa na sihitaji usumbufu wowote. Kwanza nina kikao na marafiki zangu.
Wakenewe iki? Tuvugane iki nawe madamu? Kubera iki iminsi yose nifite porogaramu zacu utangura kwita? Ndagusavye rero reke kumva, please. Ufise rendez-vous kandi ushobora kuyica. Ndakwisavye. Ntunkure muri mood, please.
Cheetah alikataa na kuonesha hana uhitaji wa mazungumzo. Nini Cheetah hakuweza kumfurahisha mkewe? Au ndo ile wanasemaga kwamba mwanaume pata pesa tujue tabia yako? Nataka nikupe siri ya mapenzi. Siku zote ukitaka kumpenda mtu, hakikisha unakubaliana na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hakikisha unakubaliana na consequences, yani matokeo. Consequences ni kitu lazima kitokee katika mapenzi, na sio kwenye mapenzi tu, yani katika kitu chochote duniani. Hivyo basi, unapompenda mtu kubaliana na matokeo. Kitu cha pili cha kuzingatia katika mapenzi ni sacrifice. Unapompenda mtu ni lazima ujitoe. Kumbuka hata Yesu alikuja duniani akajitoa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa maana hiyo, kila kitu unachokihitaji duniani ni lazima ulipie gharama.
Ninakuronka nzogutangira inkwano, tuzorinda umubano, tuzobana amahoro gushika gupfa. Arihe uwo naremewe, arihe wamariye intuntu n'agahinda, arihe uwo naremewe, arihe kuko.
Barancanga, barancanga, uko barancanga, barancanga, uko barancanga.
Hawa wawili ilikuwa ni maskini wa utajiri unaoonekana wa vitu, lakini walikuwa ni matajiri wa mapenzi yaliyojificha ndani ya nafsi zao. Adam na Eva walikuwa wanaishi porini. Huko hapakuwa na gari wala nyumba za ghorofa. Kitu kikubwa ambacho Adam na Eva waliweza kukifurahia ilikuwa ni mapenzi yao. Biblia inasema kwamba apataye mke amepata kitu chema. Furahia mke wa ujana wako huku ukimshika na kumkumbatia mabegani. Mr. Cheetah hajatosheka, anamuona mwanamke mwingine barabarani akiwa anatembea. Basi anaamua kumfata na kumtongoza. Wanawake wote sio malaya kama wewe Cheetah. Dada huyu anakataa kumsikiliza Cheetah. Anaamua kumuonesha kwamba yeye ni mwanamke jasiri. Anakataa na kuondoka moja kwa moja. Mr. Cheetah anaendelea kuumia huku akiwaza kulisubiria basi la pili, kwa sababu basi la kwanza likipita unaweza kulisubiria basi la pili. Hakuna kitu kizuri duniani kama kuwa na mwanaume au mwanamke mwaminifu. Kwa nini Cheetah ameamua kufurahi na mwanamke mwingine na sio mke wake? Ama kweli mapenzi yana siri kubwa. Tayari Cheetah amempata mwanamke mwingine na wanaenjoy naye baa.
Gufata inzira utaza ugiyema ni nko gukunda umuntu iwanyu batamuzi. Ayi mama we, urukundo rw'ubu ni tombora, aho usanga bamota Deodora mukubesha basumvye akazino. Nyimba ufise ukunda mubwira gutwengere, nyimba ufise ukunda mubwira gutambire.
Katika maisha yako hakikisha unampata mtu ambaye atakusaidia kusogeza siku ulizobakisha hapa duniani, kwa sababu mwanadamu anazaliwa katika matatizo, anasoma katika matatizo, na je, hata kwenye ndoa aendelee kuishi katika matatizo? Mimi nakataa. Tafuta mtu ambaye atakupa furaha na sio huzuni. Baada ya Mr. Cheetah kutoka kufurahi pamoja na yule mwanamke baa, basi anarudi nyumbani akiwa amelewa chakari. He, mume wangu, kitu gani kinachokiona kwenye nguo yako? Mr. Cheetah akamjibu, hebu toka hapa, nipishe nikapumzike chumbani. Huyu mwanamke ametoka kwenye ubavu wa Mr. Cheetah ama amepotea njia? Ndugu zangu, tuendelee kumwombea mke wa Cheetah, labda Mungu anaweza kumbadilisha mume wake.
Uzomubona uwawe, uzomubona mukwiranye, uzomubona uwawe, uzomubona. Hari mu gitondo izuba rirashe rirashe, mbona umurundi agiye kuvoma yambaye urubega kandi ashajije. Umutima umbwira uti ni kenshi warijijwe ubonye ico wahabiye. Vyanka ko ntambuka nawe bimwanka mu maso, twese turarira keke, kumbe nawe yari yishuwe.
Mke wa River Vanilla na mke wa Cheetah waliweza kukutana sehemu ya kupunga hewa ili waweze kupunguza mawazo. Baada ya kukutana, waliweza kufahamiana na wakaanza kuongea mambo mbalimbali kama wanawake. Basi kwa kuwa Vanilla alikuwa mwanamke mwombaji, baada ya kusikia mateso na matatizo aliyompata mke wa Cheetah, ilibidi Vanilla amuombe kumuona mume wake ili aweze kumwombea. Bila kuchelewa, mke wa Cheetah ilibidi amuoneshe picha ya mume wake. Da, kumbe ni Cheetah. Cheetah man. Vanilla tayari amegundua kuwa mume wake ni yule aliyemtongoza barabarani. Ama kweli Mr. Cheetah ni simba wa mji ambaye anawasambaratisha wanawake wote wa mjini, lakini tunaamini Vanilla atachukua nafasi ya kuweza kumwombea. Vanilla na mumewe wanaendelea kufurahia mapenzi yao, huku mke wa Cheetah akiwa ameyabeba maumivu makali moyoni. Wanawake, naomba niwape siri moja.
Using'ang'ane kwa mwanaume ambaye hakupendi. La mwisho kabisa, mwanaume habadilishwi, bali anabadilika mwenyewe kwa mwanamke ampendaye. Tayari Mr. Cheater anaonekana amerudi nchini Australia. Ama kweli mapenzi ni siri ya moyo. Kumbe sababu ya Mr. Cheater kumtesa mke wake wa Afrika ni kwa sababu alikuwa ana mke mwingine Australia. Basi na mimi naibariki ndoa ya Mr. Cheater ya Australia katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Twavanye kure, twirinde ico dutanya, none dushimiye Imana itugejeje uyu munsi je nawe. Hari benshi bashatse ko je nawe dutandukana, badutega iminsi ngo ntitujanye, Imana ibitambika imbere. Urukundo rwatsinze, rutsinze intambara, intambara y'abanyamashari batifuje ko turushinga. Uyu wo naremewe, uwo nasengeye, ehinge naberewe, asa neza ku mubiri no ku mutima. Uwo naremewe, uwo nasengeye, si babandi banesheje umwanya. Nahora ndyama jenyene, imbeho ikanyukagura, none ndonse uwo niyorosa, ubu siribatere bayibayi. Nahora ndarira capati maharage ibidashuhije, nkabura uwumesurira, nambara impuzu zicafuye. Hari benshi bashatse ko je nawe dutandukana, badutega iminsi ngo ntitujanye, Imana ibitambika imbere. Urukundo rwatsinze, rutsinze intambara. I'm crazy of your love, darling, because you left me tena umeenda mbali. Wanyihakanye untera amarira, waruciye imizi urukundo. You promised you will be my queen, I will be your lawyer. And after time mapenzi ukatatua. You made me sad, you've broken my heart. Nkumbuye za nkuru zawe ingene wantwengera, nanje agatima nindaronse rukundo uzombitira, kamvyarira abana kanderera kamarira unguma. Impeta yanje wambaye je ndicuzayo, eh. Ah, n'umwanya wanje watakaye ndicuza jewe. Warambabaje, sitopenda tena, narababaye, no love again. Warambabaje, narababaye. I'm single.
The king of mix.
Stay single, make money. Ugukunda muzobomane. Wipanze, wipanze. Ikosa rimwe gusa ryatumye agenda aransiga, amaso yashimye asigara ababaye. Ah, umutima wakunze usigara utunuye, biba birarangiye yigendeye. Why love is complicated? Why you ukunze udakundwa? Mama told me never love a girl with money. Anje agatima nindaronse rukundo uzombitira, kamvyarira abana kanderera kamarira impeta yanje wambaye je ndicuzayo, eh. Ah, n'umwanya wanje watakaye ndicuza jewe.
Tuvyarira bavyariye abandi, abo twakunze bikundiye abandi.
Hidden Talent Records.